Ya, naelewa.
Nikaona leo bana nikutafute bana Sudymzigua.
Ya, na mimi nipo mzee, ndio maana nikakaa hapa na kusikiliza.
Bana, harakati zinasemaje huko?
Harakati ziko vile vile mwanangu, kupambana ndio upate chakula.
Au sio?
Eh.
Haswa za mziki zinasemaje ndugu yangu bana? Maana nimekuwa nikitembea tembea katika mitandao ya kijamii bana, nikakutana na ngoma inaitwa Freemason.
Ya Freemason ya ni ngoma yangu ambayo nimeipiga na mshikaji wangu Jay Shine.
Ya Jay Shine.
Ya kitu kaa hicho yani, na ukisikiliza ile ngoma na unaiona ilivyopangiliwa wewe mwenyewe unaona, sababu pale kumetumika akili nyingi kuliko maneno mengi.
Yaani hata mimi mwenyewe pia nimeikubali sana. Nimeikubali sana ile ngoma bana, nimekubali sana.
Ya,
Hivi ulitoa wapi wazo la kuandika ile ngoma ya Freemason? Nini kilikusababisha wewe kuandika ngoma ya Freemason? Ni kitu gani?
mimi yani sikuwa na wazo yani la kutoa ngoma yoyote kwa muda huo, kwa sababu nilikuwa tu nimetulia, si unajua niko katika bize bize ya harakati ya kutafuta riski, si unajua hivyo.
Ndio.
Lakini nilipata call ya Jay Shine, kaona ameingia kwenye simu yangu akanambia, bwana, mimi nataka tufanye kitu fulani kionekane bwana.
Ya.
Mimi sikupinga wazo lake, unaona, sikupinga wazo lake.
Ndio.
Jay Shine alituma kwanza ka clip kidogo, yani ka verse tu kidogo, bwana, mimi nimepiga hivi, hebu iangalie hiyo.
Mm.
Nikaisikiliza, mimi ile idea ile nikaipenda. Mimi nikajaribu tu kupiga verse namba 1 ile ya kwanza, nikamwambia basi wewe utafit kwenye verse namba 2 hiyo, kwa sababu hii nahisi kwamba hii mistari ulioniletea haitofit namba 1, kwa sababu hapo ukishaimba wewe namba 1 ina maana hii itanivuruga mimi kwenda kwenye namba 2.
Mm.
Lakini sasa wewe mimi nitafanya kitu fulani alafu ukisikilize, alafu nikikiweka namba 1 wewe mwenyewe utapenda kitu kama hivyo.
Mm.
Mimi nikafanya namba 1 nikamtumia, aka appreciate mwenyewe akasema bwana, hii iko sawa. Ndio vile tukaendelea.
Asante sana Sudymzigua bana. Huyo ni Sudymzigua bana, anaongelea nyimbo yake Freemason jinsi ilivyopatikana mpaka kutungwa na kuwa nyimbo kabisa Freemason. E bana Sudi bana, tumekuona upo karibu na wasanii wengi sana wakizigua ikiwemo Wise Park Boy. Hivi unamzungumziaje Wise Park Boy?
Wise Park Boy, yani ukimzungumzia Wise Park Boy, yeye kwanza sio tuseme sio msanii mwenzangu, huyo ni ndugu yangu, kwa sababu huyo ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu tulishaishi sehemu moja, yani tulishaishi geto moja, unaona.
Ndio. Mm.
So mi na Wise Park tulianza kitambo sana, kwa sababu Wise Park kipindi hicho alikuwa anajifunza mziki kupitia Dino.
Mm. Mm.
Dino na mimi nilikuwa na, yani mimi kusema ukweli mziki sijafunzwa na mtu, yani ilikuwa tu nafanya mziki kipindi hicho darasani naimba tu ovyo ovyo, lakini tukawa tunashindana wale G Square, kwa sababu G Square alikuwa ananijua vizuri, na kipindi hicho wewe mwenyewe unajua tulikuwa na group inaitwa Ring Fire, kama utalijua hilo.
Ndio. Ring Fire, yeah, naikumbuka vizuri sana.
Yeah, sasa ile Ring Fire tukawa tuna kama tunaweka bet zile kama debate zile za kuimba imba tu huku na huku nini, tunapiga mziki kaa hicho.
Yeah.
Lakini mimi kiupande wangu katika grupu langu huku walikuwa wakinitegemea, kama walikuwa wananikubali, lakini mimi mwenyewe sikuwa najikubali kihivyo.
Eh. Mm. Mm.
Lakini washikaji wale wakina Daula Boy, wakina Wise Park walikuwa bado wakinipa kampani yani ile bana, fanya hivi mziki bana, unauweza hivi, vitu kaa hivyo, walinipa moyo.
Mm. Ndio.
Ndio nikafanya ngoma nyingi. Nilifanya na ngoma yangu moja hivi nilifanya na kama unamjua Tima.
Tima ya.
Tima nikafanya ya ile ngoma nilifanya, kuna ngoma nilifanya na Tima inaitwa Nivumilie, lakini haijakuwa sana, nikabaki nayo tu kwenye simu.
Mm. Mm. Ndio.
Nikafanya ngoma ingine inaitwa nani, kuna ngoma nilifanya na Daula Boy ambayo pia haikufanya vizuri tena.
Ndio. Mm.
Nikaja nikafanya ngoma ingine tena inaitwa ni nani tena haijafanya vizuri, nikaona bana, huu muziki mimi haunifai, unaelewa vizuri.
Ndio. Yeah.
So nikawa ile na lose hope, yani nikawa nasema bana, mimi kwenye harakati zingine mi bana nafanya vizuri katika upande wa kazi nini na nini hivyo, kujiendelesha kimaisha naweza nikafanya vizuri kuliko muziki. Lakini nilipokuja kupata
Okay basi Sudi bana, unaweza unamwambia nini neno lako moja kwa Wise Park basi?
Wise Park mimi namwambia namkubali, yani namkubali sana Wise Park, yani pia napenda sana mziki wake, napenda anachokifanya, akili nyingi.
Eh.
Mungu pia amjalie zaidi.
Bana Sudi bana, huku kwetu tumekuwa na studio kadhaa ambazo kati ya maswali tuliokuja kumpiga nao wa Spark ni swali moja ambao ni kulingana na studio ambayo tuko nazo huku mitaani kwetu. Studio ambayo ipo hapa ni Upendo Record na Excel Key. Bana Spark amelalamika sana kuhusu hizi studio bana, amesema kwamba zinaua vipaji vya wasanii wadogo wadogo, hazitaki kusupport wasanii. Kwa mfano alichozungumzia ni kwamba katika studio ya Excel Key wanakuwaga na ukabila sana, ukiwemo basi ukienda we msanii, ukienda kurekodi pale Excel Key, kama ngoma yako ni fit bana, inachukuliwa ile ngoma inapatiwa msanii wa pale pale Excel Key. Je, kuna ukweli katika haya?
Kwanza mimi kiupande wangu mimi huwa siamini sana studio za KK kiukweli.
Ndio.
Kama alichokisema Spark, kwa sababu hata mimi mwenyewe niliwahi kufanya ngoma ule, niliwahi kufanya ngoma kwa kama ukifika pale kona ya Don Bosco pale kuna studio fulani, yani wana tabia kuwa hawatoi ngoma.
Yeah. Ndio.
Yani unaweza ukapiga ngoma yako haitoki, alafu kule yani producer unaweza ukampelekea beat, anaweza akakupigia na ile ile beat, hata kama yani unatakiwa producer kama producer ukigewa nyimbo inabidi wewe uwe na kipaji chako cha kutengeneza bwana beat fulani umeitengeneza, lakini nimeona udhaifu mwingi pale KK, wasanii wengi wanakuwa wanapigia tu mabiti ya kudownload ni kitu kaa hicho. Yani hiyo mi sioni kama ina make sense. Kama Waispark amesema hivyo, hicho kitu kipo. Yani kupoteza nyimbo za mtu ambaye ameimba vizuri kwa mastudio ya watu wa kawaida, hizo zipo. So ni vitu kama hivyo, mi siwezi nikampinga, hivyo vitu vipo.
Okay basi Sudymzigua, unazungumziaje mziki wa Kizigua bana sasa hivi ulipo bana? Kwa ufupi tu unazungumziaje mziki wa Kizigua bana? Hivi unaona kama unahitaji bado support ama mlipofikia sasa hivi nyinyi bana mnaweza kuendelesha mziki wa Kizigua na ukafika mbali?
Mziki wa Kizigua siwezi nikasema kwamba mziki wa Kizigua umefanya vizuri sana, lakini mziki wa Kizigua unapendwa sana na masikio ya watu.
Ndio.
Sema sisi wasanii ndio tunayumba, kwa sababu sasa hivi anaweza akatoa msanii bwana ngoma fulani, lakini wanaosapoti ni wale wanaomjua tu, wasiomjua hawezi kusapoti kazi yake kabisa. So sisi tunatakiwa tufanye kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi Wazigua bana, tusiangalie huyu bana hana.
Hebu hapo hapo kidogo bana, hapo hapo kidogo ulisema kwamba wanao support ni wale watu wanaomjua. Yaani unaposema hivyo unamaanisha kwamba kama wewe sasa hivi Sudymzigua bana, kuna baadhi ya watu wanakufahamu ndio wanafuatilia mziki wako tu. Kuna watu wengine wanaofuatilia.
Ni kweli wanaofuatilia tu kwa kuusikiliza, labda akiusikia huenda tu atatoa neno tu la kusema bana, huyu kaimba vizuri au hajaimba vizuri, lakini kile kitendo ambacho cha kuichukua ile nyimbo kwenda kuisapoti labda kwenye media fulani ama kwenye Facebook ama Instagram ama wapi, ile kuisapoti tu, hata kutuma tu link watu waone, hiyo hakuna. Labda utampata yule aliyekusaidia ndiye atakaye usapoti wa muziki, au mtu ambaye anayekujua karibu yako ndo atakusaidia, lakini kwa wengine sidhani.
Unafikiri labda wanaokwama hapo ni mashabiki wa mziki wa Kizigua ama ni wasanii wa mziki wa Kizigua?
Siwezi nikawazungumzia mashabiki kwa sababu mashabiki wanachukua kutoka kwetu sie, so sisi tunachukua kutoka kwao, unaelewa?
Oh, kwa sababu nimesikia baadhi ya wasanii ambao nilipiga nao story walisema kwamba ukifanya kitu kizuri yani mashabiki wanapenda kitu kizuri, so kwa msanii anafaa kufanya kitu kizuri ili mashabiki nao wafuatilie kile kitu kizuri bana.
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana tukaambiwa bana, msanii ni kioo.
Yeah.
Kama wewe mwenyewe kioo huwezi kujisapoti au wenzio hawawezi wakakusapoti, huwezi ukafika sehemu, kwa sababu mashabiki ni wengi. Kama mimi nikiwa na mashabiki 50, mwenzangu ana mashabiki 50, mimi ina maana nikisha post ya kwangu na yule akishani post yeye, ina maana mimi nishapata mashabiki 100. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Wakishaikubali ngoma yangu nishapata mashabiki 100, na wengine wakiposti wakiposti wakiposti, unakuta mimi nafika sehemu ambayo hata mimi mwenyewe naweza nikajitegemea. Unaelewa vizuri?
Nakusikia.
Ya, ni kitu kama hicho. Wazigua inabidi tushikane, tufanye kitu cha maana, kwa sababu Wazigua tuko wengi, unajua hivyo.
Okay basi bana, nimekuwa nikiona makundi ya mziki yanayo support mziki wa Kizigua yamekuwa machache sana siku hizi, kidogo yamekuwa sana, ikiwemo bana ni Zigua Global, Bantu Global na pamoja na Shine Music bana. Nini neno lako moja kwa haya magrupu ambayo una support mziki wa Kizigua kwa ufupi tu?
Mimi Grupu yote na kubali kiupande wangu, kwa sababu siwezi nikasema kazi ya mwenzangu sio kazi, kwa sababu kile ambacho kinamuingizia mtu riziki, ukimwona mtu kaacha kitu fulani alafu anasimamia kitu fulani, inabidi umheshimu, kwa sababu kila kitu kina ile yani kila kitu kina mpangilio wa mtu katika ile kazi yake anayoifanya.
Ndio.
Unajua hivyo, kazi ni kazi, unaelewa? Yaani usiseme bana kazi yangu mimi iko perfect kuliko ya mwenzangu.
Ndio.
Bana mimi na appreciate magroup yote yako sawa.
Shine Music bana. Neno moja kwa mwanzilishi wa Shine Music. Hivi mwanzilishi wa Shine Music ni Jay Shine mwenyewe ama ni nyinyi ndio mlitunga tu Shine Music?
Hapana, Shine Music mwanzilishi ni Jay Shine mwenyewe.
Hivi na wasanii wangapi mpaka sasa hivi imesajili wasanii wangapi ama ni ya mtu mmoja binafsi tu?
Shine Music tuko wasanii watatu, ina maana yeye akiwemo, tuko mimi na Daula Boy, ndio tuko hapa, ya tuko ndani ya Shine Music.
Ndio. Oh, Daula Boy. Hivi unamzungumzaje Jay Shine kwa ufupi tu?
Jay Shine namkubali. Jay Shine ana work hard. Jay Shine ni mtu ambaye anasaidia sana, yani anasupport sana wasanii ili mradi wafike mbali, lakini kunao huenda wanamkubali, kunao ambao huenda hawamkubali, unaona. So lakini Jay Shine anapambana sana ili mradi muziki wa Kizigua ufike mbali. Unajua mtu kujitolea bana kufanya kitu fulani, kwa sisi Wazigua inabidi bana wewe mtu umheshimu.
Kweli kabisa. Nimekuwa nikiona pia kuna wasanii wengine wakizigua wamejitokeza hapa kati bana. Unamzungumziaje Sumaji bana kwa ujumla, pamoja na tuizungumzie Two Brothers, unaizungumziaje? Maana hii ni group ambalo lilokuja na kupotea. Unaizungumziaje Two Brothers kwa ufupi?
Two Brothers na nakubali, na kwa sababu Two Brothers nilikuwa najua ni Sumaji na Raia.
Ndio.
Wale jamaa mimi bana, kiukweli siwezi nikawafikia wale jamaa, wana vipaji vyao, hata kama wameacha mziki, lakini wanajua mziki. Mimi najua kabisa amenizidi, siwezi nikasema kwamba hajanizidi. Wale jamaa wako sawa, kitu kama hicho. Kama wameacha mziki kwa kutokana bana kurespektiana kama mabrothers hivyo, kitu kama hicho tu, lakini anaupenda mziki wake yule jamaa pia yule naupenda sana mziki wake.
Je, unaukubali mziki wake? Unaupenda sana? Mpe neno moja basi Bantu Flavour basi leo mpe neno moja.
Mi Bantu Flavour namkubali sana, kitu kama hicho, na Mungu amzidishie, sio kitu kama hivyo.
Unamzungumziaje Dr. Flavour bana? Dr. Flavour bana, huyo Baba Isa bana, unamzungumziaje?
Dr. Flavour pia namkubali kwa sababu kuna wakati tulikutanaga sehemu moja Bagamoyo, sio alikuja kupiga video yake ya ile na ya nakumbukaga, tulikutanaga Bagamoyo pale tukaongea vitu kama hivyo, na yeye yuko sawa, Mungu pia amsimamie kwenye kazi zake, yuko sawa jamaa.
Baba Isa. Yeah. Okay basi bana, tupatie neno moja kwa Liza Vevo bana. Huyu jamaa bana tumekuwa tukimuona akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na miziki yake bana. Kwanza katika huu mwaka bana amekuwa akiachia ngoma mfululizo sana. Unamzungumziaje huyu mshikaji bana Liza Vevo bana?
Liza Vevo kwenye simu yangu kwanza hukosi nyimbo zake Liza Vevo, alafu sio mwongeaji sana.
Yaani mtu unamkubali sana.
Ya, mimi namkubali sana. Yaani kuna ngoma zake nazo kama ngapi, kuna ile Chimanya, kuna ile nyingi, yaani nazo nyingi, so vitu kama hivyo jamaa naye.
Yeah. Mpe neno moja basi la upendo hapo Liza Vevo bana. Huyo ni Sudymzigua anaenda kupatia neno lake moja. Hebu msikie basi.
Liza Vevo mwanangu, nakukubali sana. Kikubwa tu kinachotakiwa hapa, yani wenyewe wanakuambia, yani ukiwa unapanda ngazi jaribu kuwasalimia walio chini. So mimi nakukubali sana, unaelewa, mimi nakukubali sana rafiki yangu, unaweza mziki na wewe sio mwongeaji sana, unafanya vitu, so vitu kama hivyo. Mungu akujalie, akusimamie, tuko pamoja sana.
Bana Sudi bana, ikitokea leo bana wamekutana bana Liza Vevo na Jay Shine bana, kila mmoja anapigania upande wake bana, kuhitaji wewe kama msanii wake, utaenda kwa nani haraka haraka hapo?
Hapo nitaenda kwa Jay Shine
Kwa nini sio Liza?
kwa sababu unajua Liza mimi namkubali kiupande wangu, ni mshikaji wangu, tumesoma sehemu moja, lakini yani hatuna ukaribu kama ule wa Jay Shine kwa sababu kwa tunaweza
Lakini umemwona bana ni msanii ambaye bana umesema nyimbo zake hazitakosekana kwenye simu yako, kumaanisha kwamba unamkubali sana, unakubali anachokifanya Liza. Inawezekana vipi bana umchague Jay Shine? Au kwa sababu Jay Shine ndo amekusupport kwenye muziki wa Kizigua?
Ya, ni kitu kama hicho. Unajua anayesubutu kukusapoti basi amekuamini zaidi kuliko asiyesubutu kukusapoti. Unajua mimi namkubali Liza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Lizer bana hayupo tayari kuwasapoti wasanii wa chini kabisa.
Siwezi nikasema hivyo, ndio maana mara kwanza nikakwambia hivi ya ndio maana nikakwambia hivi, narudi kule kule, kwa sababu hivi mziki wa Kizigua unasapotiana kwa wale watu wanaojuana wa karibu, kwa sababu kwa sasa hivi mimi mziki wa Laizer Vevo ninao kwenye simu yangu, lakini kile kitendo kwamba cha kuchukua ule mziki ni support, kwa sababu mimi nimekutaja kuna nishawahi kusapotiaga nani mziki wa nani huyu Topaz.
Ndo kauli yako inapolenga Sudi, ndo kauli yako inapolenga huko. Yeah.
Aliona kuwa nimemsapoti lakini hajachukua ile kuichukua labda kuiposti sehemu fulani. Aliniambia tu, wewe mwanangu, nakubali nitumie hiyo kitu, nikamtumia, lakini sijaona kwamba aliiposti sehemu yoyote.
Hey.
So ni kitu kama hivyo, nitasema labda huenda watu wanasapotiana wale wanaojuana wa karibu. Ndio maana nikakwambia hivi, ni Jay Shine na Liza lazima nimchague Jay Shine, siwezi nikawa mnafiki kwa sababu Jay Shine ukiangalia hata Instagram yake utakuta kazi zangu mimi zimo, ukienda Facebook kazi zangu zimo, lakini ukienda kwa Liza kazi zangu mimi.
Okay, basi tunaenda kwenye challenge kidogo ambazo tunaweza kuzianza ndani ya kipindi chetu wakati tunaenda kufunga funga kipindi bana. Tuko na Sudymzigua. Sudi bana, tunashukuru sana kwa ukaribu wako. Bana Sudi bana, tumekuwa tukiona bana picha zako nyingi sana zikipigwa katika mitandao ya kijamii. Pia basi huku kwetu bana tunakuwaga na maphotographic wengi sana ambao tunaenda kufanya challenge ya siku ya leo. E bana, katika maphotographer ambao unaenda kuwaona leo bana, kuna Raia Photography bana, kuna Steve Kiza, kuna MC Touches, pia kuna Chidi Grapher hapo bana. Ni photographer yupi ambaye unamkubali wewe?
Mimi namkubali Papa.
Papa Chidi.
Mimi namkubali Papa kwa sababu Papa
Lakini tumekuwa tukiona comment nyingi sana kwamba Chidi bana amepotea kwenye game la picha bana. Hiyo yote ni comment kutoka kwa MC Touches na mnukuu alivyosema, amesema kwamba watu wanasapotiwa na ndugu zao. Sasa ukimwona mtu bana yupo chini sana kwenye kazi kama hizi, Chidi ana vifaa lakini hafanyi kazi kwa sababu anasapotiwa na ndugu zake. Na mimi nimehaso mwenyewe kupata hii kamera mpaka nafanya kazi zangu ninavyoziona hivi. Je, kuna ukweli kwenye hilo bana? Ndio maana Chidi amepotea kwenye game au labda kuna kipi hapo?
Hapana, Chidi hajapotea kwenye game kutokana na labda anasapotiwa, kwa sababu ukishasapotiwa na yule mtu aliyekusapoti anataka ufanye kitu ambacho kinampa.
Kwa ufupi tu hapo, kwa ufupi tu, kwa ufupi tu.
Papa Chidi labda amejipanga na kazi zingine, kwa sababu unajua kazi ambayo haikulipi kile kiwango ambacho unaona hakikusaidii kwa wakati huo, sio lazima kuishikilia sana.
Ndio.
Inawezekana Masu inamlipa kwa wakati huu, so apambane nayo, lakini Chidi huenda haimlipi kwa wakati huu, so ndio maana ameachana nayo. Ni vitu kama hivyo, so watu tusiseme kwamba Chidi kapotea.
Hivi ukiangalia picha za MC Touches pamoja na picha za Raia Photographer pamoja na picha za Chidi Grapher zinaendana kweli?
Haziendani kwa sababu nikiangalia za MC Touches picha kali, mimi siwezi kusema kwamba sio kali.
Yeah. Picha kali sana. Kumaanisha mpaka hapo tunapata jibu kamili kwamba MC Touches yupo juu ya hawa wote.
Siwezi nikasema hivyo, naweza nikasema kwa sababu kwa wakati huu sasa hivi ukiniuliza swali la Chidi na MC Touches na Raia, ina maana hapo itakuwa ni ngumu kujibu, lakini ukija kwa sababu mtu lazima
Ila unamaanisha nini? Tuambie kazi unaikubali wewe ni ya nani kati ya hao wote? Tuambie kazi unaikubali zaidi ambayo unaona kabisa ipo quality kabisa ni ya Touches ama ni ya nani?
Kwa sasa hivi sasa Chidi hafanyi, ndio tatizo sasa. Chidi kwa wakati huu,
Swali ni kwamba unaiona kazi ya nani ambayo ipo quality kabisa hapo?
yani kwa sasa hivi ama kwa wakati ule?
Sudi, acha kuzunguka swali, acha kuzunguka swali, jibu swali. Unaona kabisa ni kazi ya nani ambayo ipo quality, kwa sababu kuna yule mtu bana anaweza kawa anakusaidia wewe kufanya jambo, lakini unaona kabisa mtu mwingine anafanya vizuri hata kama ananisupport, lakini yule jamaa ipo vizuri bana. Wewe tuambie tu kama ni Touches, kama ni Raia, kama ni Chidi ama ni Steve Kiza, ni yupi hapo yuko vizuri?
Nisikilize, mimi Raia sijafanya naye kazi hata siku moja, sijawahi kufanya naye kazi kitu kama hicho, unanielewa?
Ndio.
Lakini MC Touches nimefanya naye kazi kama kawaida, nimefanya naye kazi na
Kwa hiyo yupo vizuri sana MC Touches.
yuko vizuri kwenye kazi yake na yuko makini sana kwenye kazi yake.
Okay, tunaenda kwenye swali lingine basi. Tushapata jibu letu hapo kwamba Touches yupo vizuri, tunaenda kwenye swali lingine. E bana, imetokea leo bana, kuna wasanii wa Kizigua ambao unatakiwa uende ukafanye nao collab bana. Yupo pale bana Bantu Flavour, yuko pale bana Dr. Flavour, yupo pale Omari.K. Unaenda kumchagua nani kwa hawa wote, mmoja tu kafanya naye kazi kwa haraka haraka?
Mimi Hapo nitaenda kwa Dr. Flavour.
Kwa nini Dr. Flavour na sio Bantu Flavour?
Dr. Flavour anazingatia muziki. Dr.
Anaozingatia muziki sana.
Flavour yupo fiti, alafu sio mtu ambaye anaringa. Mimi sioni kama anaringa Dr. Flavour kawaida.
Unataka kuniambia kwamba Bantu Flavour na Omari.K wanaringa sana?
Sijajua kwenye kazi zao, lakini mimi sina ukaribu nao huo, lakini
Hivyo ndo unavyomaanisha kwamba wanaringa.
huenda wewe unavyosema kwa sababu hizi sema anaringa kwa sababu mimi sijawahi kuwafuata nikawajua.
Bana Sudi bana, tunaenda kwenye swali lingine bana. Unatushauri nini BAZZIKA Media tuongeze au kupunguza nini katika kipindi chetu au katika studio yetu?
Mimi ninachowashauri muongeze juhudi na yani muwe, yani mimi ninachotaka kusema, yani mimi nawaombea kwa sababu nyinyi mnafanya kazi fresh, mnafanya kazi nzuri, unajua ni kama kujitolea.
Asante sana, asante sana. Ndio.
So inabidi yani mfanye vitu vizuri, kwa sababu kuna vitu fulani madini ya mtu huwezi kuyajua mpaka yani yatolewe, yani mtu ajulikane kwa ajili ya kuna nini. Unajua wewe hapo hivyo unafanya kitu ambacho si kinatusaidia hata watu wengine watujue, watu hivi, unaona?
Ndio.
Sababu sisi tukishaona hata na watu 50, ina maana sisi tushaonekana, tushajulikana bana, huyu mtu fulani yuko hivi. Sababu mnafanya kazi nzuri bana. Mungu awazidishie yani.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana Sudymzigua bana. Tunaenda kwenye swali moja tu ambalo tunaenda kukuuliza ni kwamba hivi Sudi, wewe umesoma shule?
Mimi nimesoma bro.
Hivi tuambie tofauti ya university na college ni nini?
University na college haina utofauti wowote
Ndio. Kwa nini? Kwa ufupi tu hapo, kwa ufupi tu hapo.
kwa sababu zote ni same same tu, university na college ni sawa tu.
Sudi bana, unatupiga bana, unatupiga. Kwa nini ile imeitwa university na ikaitwa college?
Ina maana kuna vitu viwili hapo, yani tusiseme yani havina utofauti, lakini ni maneno tu yametofautiana, lakini
Sema umeshindwa. Sema umeshindwa swali. Sema umeshindwa swali.
sijashindwa. Sijashindwa, sema hivi, yani ni kitu kimoja tu.
Sudi, twende kwenye swali lingine.
Twende.
Ehe, bana umekutana na mzungu bana. Alafu kuna mwenzio bana hajui kizungu na yeye ni Mswahili.
Hey,
Yule mzungu akakwambia bana, I'm very serious bana, unatakiwa umtranslateie mwenzio pale, umwambie bana mzungu kasema nini kwa Kiswahili. Utamwambiaje?
I'm very serious.
Yeah.
Yaani neno serious linasimamia umakini. Unanielewa vizuri?
Umakini? Ehe.
Yaani ya, ni umakini. Ina maana ukisema I'm very serious, ina maana niko makini. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ya, ni kitu kama hicho.
Kwa hiyo ukasema yupo makini.
Wewe sasa unasemaje? Wewe usicheke sasa.
Sudi bana, unatupiga kiujanja ujanja, unatupiga kiujanja ujanja Sudi.
Wewe unasemaje? Sio ujanja. Sasa serious maana yake ni nini? Si ni umakini. Serious maana yake ni umakini. Ina maana ukisema mimi I'm serious.
Kwa hiyo nataka kutuambia bana Sudi bana, tunaenda kwenye swali lingine ambalo ni swali la mwisho tunaenda kukuuliza, tunafunga kipindi chetu. Swali lenyewe linasema kwamba wewe unasikilizaga taarifa ya habari sana ndani ya Tanzania, si ndio hivyo?
Sawa sawa sawa.
Bana tumekuwa tukiona channel ya Tanzania inayoitwa ITV. Inamaanisha nini ITV? Kirefu chake ni nini?
International, hiyo bana, International Tanzania sijui TV sijui International Tanzania TV.
Ah. Bana tunaruka tena hapo kwenye swali lingine bana, tuambie nini kirefu cha BBC?
Hilo swali
Tuambie kirefu cha BBC.
hilo swali ulimuuliza Waisaki baba, hilo swali ulimuuliza Waisaki walilikosa. Sasa usinipe mimi nimsaidie Waisaki.
Okay basi, tuambie basi kirefu cha BBC ni nini?
Dr. Flavour nakukubali, Mungu akusimamie.
Show love kwa Omari.K.
Omari.K ni brother kabisa, amenisaidia.
Show love kwa Wise Park Boy.
Kuna ngoma moja amenisaidia safari. Waisaki nakukubali sana mwanangu wa faida.
Show love kwa Dula Daula Boy.
Daula Boy nakukubali sana mwanangu.
Show love kwa Mr. Panado.
Bana huyo nani simfahamu, lakini nakukubali sana.
Bana tunaenda kukatia hapo kipindi chetu bana, tulikuwa na Sudymzigua bana, na mimi niko hapa J Brown, nyuma ya kamera alikuwepo Abdul K. Tunaishia hapo leo bana, awote wewe. Asante sana Sudymzigua, bye bye.